Upendo ni kitu chenye nguvu sana. Upendo is very very powerful. Taifa lazima liwe na upendo. Biblia inasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Sasa ni hatari sana kama upendo ukiondoka ndani ya taifa. Unapaswa kuwa mtu mwenye upendo. Na ili taifa lifanikiwe lazima tuwe na upendo. Na hasa tunapoenda kwenye uchaguzi kama huu, lazima tusiende kwenye uchaguzi kwa matakwa binafsi. Tuende kwenye uchaguzi kwa upendo. Kwa chochote tutakachokifanya kwenye taifa tukifanye kwa upendo. Tufanye kwa upendo, with the love. Love endures forever. Upendo una endure, unavumilia. Upendo unadumu. Upendo unastawisha. Upendo ni wa muhimu sana kwa ajili ya taifa. Na taifa lolote ile lenye upendo linafanikiwa. Viongozi wakiwa na upendo wakawa wanalipenda taifa lao, hawatafanya mambo ambayo yanahamasisha chuki kwa watu. Serikali haitafanya mambo ambayo yanahamasisha vurugu au watu walichukie taifa lao. Au kila mmoja akiwa na upendo hatasema mambo ambayo yatafanya watu wakachukia serikali au wakachukia nchi, wakachukia taifa lao, au tukawa na chuki sisi kwa sisi. Upendo una nguvu. Upendo ndio unaofanya taifa lipige hatua. Mahali pana upendo panakuwa na nguvu ya kupiga hatua na kwenda mbele. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana kwenye taifa letu kwenye hii siku ya kwanza, naomba tuone ya kwamba cha pili chenye umuhimu sana kwenye taifa, taifa nimesema namba moja linahitaji upendo. Where there is love, there is success. Kama tunataka haki ya Mungu kwenye taifa, lazima tuwe na upendo. Haki yoyote ile isiyotokana na upendo, it is investment. Ni uwekezaji tu, mtu ana madili yake mahali. Kama utasema unataka haki bila upendo, yani anayedai haki awe na upendo na anayetoa haki awe na upendo. Maanake upendo utatumika kuamua vitu vingi sana. Unasema kama tunahitaji upendo, kuna haja gani ya kuwa na sheria? Sheria zinatungwa na watu. Kwa watu wanaotunga sheria wanapaswa kuwa na upendo, wakijua kwamba wanawatungia watu ambao ni kama wao, ni mama zao, ni dada zao, ni mashemeji zao, ni wakwe zao, ni Watanzania wenzao. Tunaona kwa mfano sasa hivi bunge linamalizika, bajeti zinasomwa. Hizi bajeti zinazosoma ni kwa maslahi ya nani? Maslahi ya wale ambao wanashika nafasi au ni maslahi ya Watanzania? Bajeti kubwa inaelekezwa kwa nani? Na mhudumia nani? So kila kitu ambacho tunakifanya lazima tukifanye kwa upendo. Kwa upendo na nguvu kuliko sheria. Kwa sababu sheria inaweza kupotoshwa. Yes, sheria inaweza kupotoshwa. Yes, na ndio maana kuna rufaa. Zipo rufaa ambazo watu wanakata kwa sababu hawajaridhishwa, lakini zingine wanakata kwa sababu wanaamini haki imepotoshwa. Na baadaye unashangaa mtu aliyeshindwa mahakama ya chini anashinda mahakama ya juu. Maanake kuna mahali ambapo sheria haikubalance mizani. Lakini upendo unapokuwepo, mambo yanapoamuliwa na upendo, hata sheria inatafsiriwa kwa usahihi zaidi.